Safi. Kidabagara safi. Boay safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niwakaribishe kwenye kata ya Boay. Jisikie mko nyumbani. Hapa tuko kwenye kijiji cha Kidabagara, ndipo mahali maazimio ya Boay Marathon ilipofanyikia. Mimi niwapongeze washiriki wote, wazee, kina mama na vijana. Hongereni sana kwa kushiriki. Mmefanya vizuri. Wale washindi niwape hongera, na wale ambao hawajashinda katika zile nafasi ambazo ni za zawadi, msikate tamaa, muendelee na mazoezi. Siku hazigandi, siku hazigandi. Iko siku utakuwa wa kwanza. Mwaka jana alikuwa mwingine, mwaka huu amekuwa mwingine. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwapongeze sana na tena sana, na niwapongeze washabiki wote, wanakijiji wote mlipojitokeza kwa wingi, mmefanya hii jambo limekuwa kubwa sana na limekuwa zuri. Mimi niseme kama kiongozi wenu, nitaendelea kuwa na nyinyi katika michezo. Kwa hiyo hapa tunamaliza hili na vingine naendelea hapo kwenye mpira wa miguu. Najua mpira wa miguu wengine wana washabiki wa mpira wa miguu, kwa hiyo wote tutaelekea macho huko. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wote, kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan amesema kila mwisho wa mwezi tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo mimi niwaombe isiwe tu wale wana michezo tu, hata sisi ambao hatushiriki michezo hii, naombeni tufanye mazoezi hata kilomita 1 kwa ajili ya afya zetu, itatulinda. Maana sasa hivi magonjwa ni mengi, kila mmoja hapa anaumwa magoti. Hapa watu wengi ni magoti yanauma. Wewe hujui magoti kwamba imekosekana nini? Sijui wanasema magoti imekosa mlenda. Sasa huu mlenda ili upate lazima ufanye mazoezi. Watu wengi wanaumwa magoti hapa. Naombeni sana tukafanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Sio kwamba mpaka ugue uende hospitalini. Kuna magonjwa mengine yanaisha kwa kupitia mazoezi, ukivuja jasho, lakini unapona moja kwa moja. Sio unasubiri mpaka ukachomwe shindano. Kuna mazoezi mengine ya kutengeneza afya. Kwa hiyo mimi nisiwe msemaji sana kwa siku ya leo. Mimi ni mtu wa kutenda kazi. Mimi ni kiongozi wa kazi. Kama ni michezo nipo vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuonyesha njia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwa kupitia siku hii ya leo, niwaombe watu wa Kidabagara tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Kama viongozi walivyokwisha kutangulia, michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni kujuana. Kwa hiyo leo hapa tumejuana wengi, watu wa Boay, watu wa vijiji vya jirani, kila mmoja ameona kama kuna mwizi anatoka kwenye nyumba zetu, tayari tunajua leo tukamtafutie Idi ili aweze kutukimbizia mwizi atushike, atukamatie. Kwa hiyo tayari tumeshajua watu kumshika hata mwizi leo. Wako wasichana wamekimbia vizuri. Yuko jirani yangu pale, sikutegemea kabisa. Yaani leo anakuwa namba 1 upande wa watoto wa kike. Mpongezeni sana.